Soma hatua ya pili. Herufi kubwa na herufi ndogo. Sentensi, maneno katika herufi kubwa, maneno katika herufi ndogo. Naomba uwe nami Mwalimu Zungiza. Karibu mtazamaji wa Zungiza Channel kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha kusoma, lakini ni hatua ya pili. Katika hatua hii ya pili, msomaji sasa anakwisha jua silabi zile, lakini atasoma silabi moja moja kisha atamalizia neno lote. Kwa mfano labda i na ma, inama. Na katika usomaji huu utaangazia maumbo ya katika herufi kubwa na pia katika herufi ndogo, neno katika herufi kubwa na katika herufi ndogo. Naomba uwe nami mwanzo mwisho, Mwalimu Zungiza. I, I kubwa, I ndogo.
I ta ita. Igiza igiza. Inama inama. Igana igana. Ishi ishi ishi.
I to e, itoe.
Isiyofaa isiyofaa.
Isiyotakiwa, isiyotakiwa.
Isiyotakiwa.
Isije, isije. Isiyoleta, isiyoleta. Mpaka hapo mtazamaji wa Zungiza Channel tutaishia hapo, na leo tumeanza na herufi au silabi I. Naomba tuonane katika vipengele vingine vinavyofuata. Hii ni hatua ya pili ya usomaji. Msomaji anasoma silabi moja moja afu kisha anaunganisha kwa pamoja. Inama, inama. Ita, ita. Naomba tuonane katika vipindi vingine vinavyofuata. Ni mimi Mwalimu Zungiza.